Father.
Ziramayande ramayando bobo shadaria.
Thank you, Jesus.
We
Oh,
give you glory, glory and the honor.
Oh,
Bless your name, Jesus.
Bwana, tunakupenda, tunasema wastahili.
Shabaranda kura mazozo.
Tunakuinulia mikono yetu, mioyo yetu ikiwa imefurika na shukurani kwa yale yote umetenda Bwana, kwa neema ya kuingia mwezi wa 5 Bwana, ni neema.
Shetiri mayando robo bakanda babu shanda Ramana
Tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu. Karibu Yesu tawala, karibu Roho Mtakatifu katuongoze. Mioyo yetu inakushaukia, tunalitamani neno lako Bwana likaweze kuangazia njia zetu Bwana. Pokea utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeamini na wote tunasema amen.
Tumpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen. Tunaweza pongeza Praise and Worship kwa makofi mazuri. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Wale wote ambao mnatutazama, tunawakaribisha sana kwenye Midweek service yetu. Jisikie kwamba utashiriki pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno la Mungu. Nanyi ambao umefika hapa, tayarisha notebook yako, kalamu na Biblia, na kwa mikono yako tuweze kumleta mwalimu kwa pamoja aweze kuendelea kutoka hapo. Ongeza makofi mazuri, ongeza makofi kwa mwalimu hadi afike hapa. Amen, amen.
Kupatikana katika mafundisho ya jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali ambacho ametupatia ili tuweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu amekukusudia wewe ambao umefika, na ni privilege ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninakukaribisha na utabarikiwa. Pia mnaotufuatilia katika media, karibuni sana katika midweek service yetu, na naamini ya kwamba utabarikiwa na Mungu tunapoendelea kujifundisha. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Mungu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii na nafasi hii ya pekee mno. Wasionijua ninaitwa Peter Njoroge, huwa ninasahau kujitambulisha. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuingie katika Biblia tuweze kujifundisha neno la Mungu, ili tujue yale ambayo Mungu anataka tujue siku ya leo, na tuweze kujua Mungu anatutaka nini jioni ya leo. Tutasoma Biblia kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 3. Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Yoeli sura ni ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Mstari wa 10.
Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tujifundishe kutoka kwa mistari hii miwili neno la Mungu jioni ya leo, na ningependa tujifunze kuhusu usimpe shetani nafasi. Usimpe shetani nafasi. Bwana tusaidie. Nabii Yoeli anapokuwa akizungumza na Israeli kwa kipindi hiki, anawazungumzia watu ambao wamechukuliwa mateka, wako uhamishoni. Israeli ameenda, Yuda ameenda, wote walikuwa katika umateka. Na hivyo Mungu anapozungumza kupitia kinywa cha Yoeli, anazungumzia watu ambao anajua, jambo la kwanza, wao bado wanawahesabu kama mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akimwangalia Israeli haoni kama mtu ambaye ni mnyonge na mdhaifu. Na ndiyo sababu Mungu akakuwa akiwaambia ya kwamba tangazeni haya kati ya mataifa. Yapi mtangaze? Jambo la kwanza, takaseni vita. Kwa nini nawaambia takaseni vita? Ule utayari, kujiweka katika utayari wa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Takaseni vita, waamsheni mashujaa. Maana wakati ambapo walienda katika utumwa, waliona kama ni mwisho wao, waliona kama imefika mwisho wao, wao hawako tena. Bwana atuhurumie. Waliona kama watu ambao Mungu amekusudia kuwamaliza. Waliona kama watu ambao hawashughulikiwi tena na Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwaangalia bado anaona watu ambao ni mashujaa. Hivyo anawaambia ya kwamba takaseni vita, na jambo la pili, waamsheni mashujaa. Mashujaa ni akina nani? Mashujaa ni Israeli ambao walikuwa tayari wameshachukuliwa. Lakini Mungu akiwaangalia anaona watu ambao ni mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine anawaambia ya kwamba watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Jiandae katika kupambana. Bwana atusaidie. Mstari wa 12 anasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Pasiwepo na mtu katika Israeli ambaye atajiona yeye ni dhaifu tena, atajiona yeye ni mnyonge tena. Ndio sababu Mungu anawaambia ya kwamba zile silaha ambazo mko nazo zinaweza zikabadilishwa. Bwana atusaidie. Hiyo ambayo unaona kama ni mti inaweza ikabadilishwa. Hicho kitu ambacho unaona kama ni kidhaifu sana kinaweza kikabadilishwa. Kwa hivyo pasiwepo na mtu katikati yenu tena atakaye sema ya kwamba mimi niko dhaifu, lakini kila mtu aseme mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawakumbusha ya kwamba wao bado ni mashujaa, wao ni watu hodari, wao sio dhaifu. Halo, hata kama wanashindwa vita na wanachukuliwa mateka, bado wao si watu dhaifu, bado wao ni watu hodari. Kwa hivyo Mungu anawaambia kila mmoja wenu kwenu na aseme ya kwamba mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu anapotutazama anaona watu ambao ni mashujaa, mtu hodari. Hakuoni ukiwa mdhaifu, hakuoni ukiwa mnyonge.
Bwana tusaidie. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu hajatupatia roho wa uoga ndani yetu. Hajatupatia. Roho ya uoga sio roho ya Mungu. Japo kuna watu ambao saa ingine wanapenda kuitakasa sana ionekane kama ni roho nzuri ya uoga, lakini roho ya uoga sio roho ya Mungu. Bwana atuhurumie. Wale watu ambao hawapendi kujitokeza sana kwa mambo ya Mungu wanaogopa, hiyo sio roho ya Mungu. Bwana tuhurumie. Mungu hajatupatia roho ya uoga. Akiangalia anaona shujaa. Anajua ya kwamba mimi nimemuita shujaa hodari, mtu ajuae kupambana, kwa sababu siri ni moja, hapambani kwa nguvu zake. Bwana tusaidie. Tunapambana vita ambavyo vimekwisha pambanwa tayari na vikashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Mungu akawaambia Israeli, pasiwepo kwenu na mtu atakayesema mimi ni dhaifu, lakini kila mtu aseme ya kwamba mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo unaweza jitangazia kwa maisha yako ya kwamba wewe ni hodari. Unaweza jitangazia wewe ni hodari. Halo? Hii sio mambo na kuambiwa, lakini Mungu anasema mtu ajiambie, ujiambie wewe. Unajiambia wewe ya kwamba mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Maana the moment nitajiona ya kwamba mimi si hodari, hapa nimekwisha kushindwa. Maana nimekwisha tangaza nini? Kushindwa tayari. Bwana tusaidie. Wakati mtu ambapo anasema mimi siwezi kitu fulani, basi wewe jua ukipambania sana shida yako. Maana huyo mtu tayari ndani yake hajainua nini? Uhodari. Bwana tusaidie. Hajainua ule uhodari wa kuona ya kwamba naweza hili, ninaweza hiki, naweza kushinda hii dhambi. Bwana tusaidie. Kwa hivyo Mungu akawaambia kila mtu ajitangazie ndani yake ya kwamba mimi ni hodari. Kwa Kiingereza inasema ya kwamba I'm strong. Let everyone say I am strong. I am strong. Bwana Yesu asifiwe. Niko na nguvu. Niko imara. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi. Bwana tusaidie. Maana shetani kwa mara mingi hupenda kutuzungumzia. Hapa huwezi, hapa, hapa, hivi fulani alikuwa, wewe ni nani? Walikuwepo kadhaa, walijaribu, wewe ni nani? Bwana tusaidie. Unataka kufanya jambo fulani, unasikia sauti ndani na kuambia hata fulani alikuwepo kabla yako, wewe ni nani? Unamuona fulani na uwezo wake wote alijaribu, wewe ni nani? Na wakati utamsikiliza adui, unaanza kujiondoa yenyewe, mimi ni nani? Bwana tusaidie. Na hapo hapo unaanza kujiondoa zile marks, na unaingiwa na ile silaha ya shetani ama hila ya shetani ya uoga. Bwana tusaidie. Maana shetani alikuletea uoga, hiyo ilikuwa hila yake. Lakini the moment imekuweza, hila ya shetani imefanikiwa. Bwana tusaidie. Lakini jioni ya leo Mungu anataka kila mmoja aseme mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulipookoka walianza kukuhesabia. Ngoja tuone hii wiki. Hawezi toboa hii mwezi mwingine. Huyu na kiherehere yake, mnamuona vile anajifanya? Huyu hawezi toboa hii mwaka. Mnaona juzi tu Ameokoka, sasa ameanza kujifanya yeye ndiye wa wapi, wewe ndiye wa kule mbele. Huyu hawezi enda mahali. Bwana tusaidie. Watu huwa wanakuwekea marks. Na shetani analeta hila zake kukuambia wewe acha kujionyesha sana. Hii mambo sio wenye mbio washindao. Si unajua hata shetani anajua kupindua maandiko. Sio wenye nguvu washindao vita. Acha kujionyesha sana. Kaa chini ya maji. Si unamwona hata fulani amekaa chini ya maji. Yeye anakuaga tu, yuko hayuko. Na si unaona tu anasonga. The moment utasikiliza ile sauti ya adui, Bwana tusaidie, na wewe uende chini ya maji. Na chini ya maji unajua imeachiwa samaki. Na wewe sio samaki. Hello? The moment utamsikiza adui, uende chini ya maji, uende undercover, Ukaanze kukaa na hapo hivyo nyuma, sitaki kujitokeza sana kwa haya mambo ya Mungu. Hila ya shetani imefanya nini? Imekuweza, imetoboa. Bwana tusaidie. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu alipokuokoa, kila wakati akiangalia anaona mtu hodari. Hodari. Na unajua hodari ni neno ambalo limesimamia mambo mengi. Ni hodari katika vita, ni hodari katika kumtumikia Mungu, ni hodari katika kushinda mambo ya dunia hii, ni hodari katika kumsimamia Kristo, ni hodari katika kufanya mambo yake. Bwana tusaidie. Mtu akitangazwa yeye ni hodari, ni mtu ambaye ni hodari katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye ni hodari, mtu aliye na nguvu, mtu ambaye ako imara. Huyo ndiye Mungu anaona ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo mtu anaweza kujiambia mimi ni hodari. Halo? Wewe ni hodari? Sisikii ukijiambia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mtu anaweza kujiambia, na huwezi kuambiwa na mtu. Bwana tusaidie. Maana wakati mwingine watu wanaweza kuona we ni hodari. Fulani, fulani unaweza. Wewe ni kingi. Na kuaminia. Wachana na kuaminiwa na watu. Bwana tusaidie. Ndani yako Mungu amewekeza. Na akiwekeza ndani yako, anawekeza maana anajua wewe ni mtu hodari. Kile amekupatia ni kwa sababu anajua wewe ni nini? Ni hodari. Ile uwanja ambaye amekuingiza ni kwa sababu anajua wewe ni hodari. Fredi ni hodari katika keyboard, amempatia hicho kipawa. Njoro ni hodari katika uimbaji, akamweka kwenye hicho kitengo kwa sababu anajua mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sio a matter of mtu akwambie. Bwana atusaidie. Ni a matter of wewe ujiambie. Bwana atusaidie. Na unajua kushinda hakutokanagi na nje. Ushindi unaanziaga ndani ya mtu. Inside me. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu nikishinda, ndani yangu, hata nje nitashinda. Ushindi hauanzagi nje, ushindi unaanzaga ndani. Maana ushindi ule wa ndani una create confidence. Mtu akishashinda ndani anakuwa na ule ujasiri wa kutoka ndani Huyo mtu huwezi msimamisha, maana ndani yake alishajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Mungu anawaambia Israeli, kila mtu aseme mimi ni hodari. Maana anataka kutoka ndani kuumbike mtu ambaye ni hodari, ili hata akitokea huku nje atakuwa tayari ni mtu hodari. Kwa hivyo kushinda hakuanzii nje, lakini kunaanzia ndani, ndani ya mtu. Hata mtu katika maisha ya wokovu, sio nje, unashindaga kuanzia ndani. Hiyo dhambi ukifaulu kuishinda kutoka ndani, nje haikuwagi issue. Ama sio hivyo? Haikuwagi issue. Hello? Kutoka ndani yangu nikisema mimi sitasema uongo, hata iwe nini. Hata kutokee opportunity na chance ya kusema huo uongo, nitakumbuka ndani yangu nilisema mimi sitasema uongo. Kwa hivyo nitasimamia ile ukweli, hata kama itaniweka kwenye mashaka kiasi gani, lakini nitasimamia kwa sababu hiyo dhambi niliishinda kutoka wapi? Ndani. Bwana tusaidie. Kutoka ndani. Shetani hatumshindi kwa nje, lakini tunamshinda kuanzia wapi? Ndani ya mioyo yetu. Kutoka ndani. Nikikusudia sitafanya jambo fulani, sitalifanya. Sitalifanya. Nakumbuka kale kahadithi kanaambiwagwa, mtoto aliingia na wazazi wake ndani ya gari, wakaanza safari. Mtoto akiwa njiani, yeye anasimama. Wazazi wanamwambia keti chini. Anaketi, anakaa, anasimama tena. Wanaenda, wanamkemea tena. Anaenda, anaenda. Ikabidi mpaka alazimishwe, akakaa. Lakini akasema japo nimekaa, lakini ndani yangu nimefanya nini? Nimesimama. Nimesimama. Bwana tusaidie. Nimesimama hata kama nimeketi nje. Huyo ni mtu ambaye aliazimia kutoka ndani. Yeye amekusudia siketi. Lazima nione hii miti ambayo inashindanaga na gari. Unajua tulikuwaga na hiyo ushamba zamani. Kienda Nairobi. Utaki tena unataka kwenda ukiwa na mwangaza. Maana unaona miti ya stima inaenda. Sasa unashangaa gari inaenda hivi, miti inarudi hivi. So hiyo ushamba ilikuwa. Miti inashindanaje na gari? Mimi hiyo ushamba ilinisumbuaga sana. Maana mara yangu ya kwanza kwenda Nairobi around 1993 hapo. Lakini nilikuwa naona miti chua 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 chua, na sisi tunasonga mbele. Cha ajabu nikafika Nairobi, nikaenda nikakuta basi za zamani ambayo ilikuwaga mbele na nyuma zinafanana. Ilikuwa kaa imekatwa hivi. So mimi nilikuwa ninaona hizi gari zote zinaendaga na reverse. Ushamba wa zamani. Bwana tusaidie. So the point ambayo ninataka kukuonyesha ni kwamba mtu ambaye kutoka ndani ameazimia, kwa nje itakuwa ni madhihirisho ya kile kiko wapi? Ndani. Bwana tusaidie. Usimpe shetani nafasi. Kwa hivyo nilikuambia Mungu akikuangalia anaona mtu nani? Shujaa na hodari. Hello? But itakutegemea wewe utajionaje. Lakini Mungu anataka ujinenee kutoka wapi? Ndani. Ya kwamba mimi ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu siku zote anatushangiliza. Siku zote Mungu anatushangiliza kupitia Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ametuokoa. Na nimeokolewa na Kristo, ninamilikiwa na Kristo. Kwa hivyo Mungu anamshangilia Kristo aliyeko ndani yangu, kwa hivyo ananishangilia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeshangiliwa ni mtu ambaye ni mdhaifu, ni mtu ambaye ameshindwa. Wewe umewahi kuona mtu ambaye ameshindwa akisimamishwa ashangiliwe mahali? No. Hata yeye mwenyewe ataona mnanifanyia mocking. Ni mockery hii. Yeah. Nawezaje shindwa alafu mnishangilie? Lakini Biblia inatuonyesha kwamba Mungu katika Kristo Yesu siku zote anatushangilia. Kwa hivyo akikuangalia anaona mshindi, anaona mtu ambaye ni hodari, anaona mtu ambaye ako strong. Kwa hivyo anamshangilia akijua ya kwamba niko na mtu. Hata kama Kimana iko namna gani, pale niko na fulani, niko naye. Mungu siku zote anatushangiliza katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mambo kadhaa ambayo ningependa kila wakati tujikumbushe katika maisha. Kila wakati jikumbushe mambo haya. Jambo la kwanza, hakuna mtu awezaye kumiliki hatima yangu. Hiyo ni kitu natakiwa nijikumbushe. Halo? Hakuna mtu anaweza kumiliki hatima yangu. Hakuna. Hakuna. Hatima yangu ni yangu. Kile kimepangwa na Mungu changu ni changu. Bwana tusaidie. Hakuna mtu anaweza kubadilisha. Hata wale wanasema sijui waganga, sijui huyu amemuibia nyota, sijui nini. Hiyo ni hiyo ya huko duniani. Kwangu ni tofauti. Halo? Sijui kama kwako ni tofauti, but ni jambo unatakiwa kujikumbusha kila siku. Nyota yako si ya kuibiwa. Inaibiwaje? Umeiacha bahati mbaya? Uliifukia mahali? Halo? Eti kamuibia bahati. Huyu kaibiwa, huyu kaibiwa, huyu kaibiwa, alisomwa nyota. Alisomwa wapi? Hiyo ni ya huko, huko duniani ni sawa. Lakini huku ambapo unajua uko na security kubwa sana. Maana Biblia inasema nini kuhusu maisha yetu? Uhai wangu umefichwa ndani ya nani? Katika nani? Hizo ni kuta ngapi umewekewa? Kuta ngapi zimewekwa? Sasa mtu kitambo aje kusoma hiyo nyota, sijui kuiba, sijui kuchukua bahati, sijui kufanya nini, alipitia wapi? Halo? Kitu nataka ukumbuke milele, hatima yako hakuna mtu anaweza kuichukua. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaambia Israeli, aliye dhaifu aseme mimi niko nini? Hodari. Hodari. Unajitangazia mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 23, Hesabu 23 na mstari wa 23, Mungu akasema nini kuhusiana na Israeli? Hakuna uchawi juu ya Israeli wala nini? Uganga.
Mungu anaposema hakuna uchawi, ni kwamba amekanusha wachawi hawapo? No. Mungu anajua iko wachawi, iko uchawi, iko. Mtu ambaye utasikia akisema, mimi siamini eti kuna uchawi, huyu hajui, ni mpumbavu. Ha? Ni mpumbavu, hajui. Uchawi upo, lakini kuna kitu Mungu anasema, na sio kwa kila mtu anasema. Anasema hakuna uchawi kwa nani? Kwa Israeli. Na hakuna uganga wapi? Kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waganga wako, hiyo Biblia haipingi eti hawapo. Wachawi wapo, lakini Mungu anasema kwa Israeli hiyo haiko, kwa sababu Mungu amemhifadhi nani? Israeli. Wewe umelindwa na Mungu, umefichwa ndani ya Kristo, ukaingizwa tena kwa Mungu. Sasa hizo kuta zote hakuna uchawi ambaye inaweza fanikiwa. Bwana tusaidie. So hakuna mtu anaweza kumiliki hatima yako, hakuna. Isaia 46 mstari wa 10. Isaia 46 mstari wa 10. Mungu anasemaje pale? Anasema ya kwamba mimi ni Mungu nitangazaye mwisho kuanzia nini? Mwanzo. Desturi ya mwanadamu anaanzaga hapa mwanzo akielekea mbele. Sawa? Ndio sababu nilikwambia walianza kukuhesabia. Huyu na hiyo kiherere yake hawezi toboa. Hii mwezi hawezi. Walianza mwanzo wakielekea kule unaelekea. Lakini naye Mungu ni tofauti. Mungu yeye anaanzaga na huku mwisho, akirudi wapi? Na huku uliko. Bwana atusaidie. Kwa hivyo Mungu ametangaza kilicho chako ni chako. Hatima yako Mungu ako nayo. Hakuna wa kuiba. Na ukisikia mtu ambaye anasema hatima yake inaibiwa, sijui na anasema nyota, ni sawa. Kwa sababu huyo mtu hajaokoka. Hajajua siri ya kujificha katika Kristo. Bwana tusaidie. Hatima yako haiwezi milikiwa na mtu mwingine. Ushike hilo na ujikumbushae kila siku. Jambo la pili, hakuna mtu ama chochote cha kuchukua furaha yako. Hakuna. Halo? Hakuna. Furaha yako ni yako. Amani yako ni yako. Hakuna mtu ama kitu inaweza badilisha. Bwana tusaidie. Hata iwe nini. Ile kitu inafanyikaga ni mtu huruhusu. Mimi ndio nitaruhusu. Mimi nitaruhusu. Nichague kukasirika ama kutokukasirika. Mimi ndio nitaamua. Na hata hiyo hatima ambayo tumesema hakuna mtu wa kumiliki, naweza kuamua mimi imilikiwe na mtu mwingine ama isimilikiwe. Bwana tusaidie. I myself. Kuna mambo katika maisha ambayo adui ninakuaga ni mimi. Mimi ndio adui wa hiyo kitu katika maisha. Bwana tusaidie. Kwa hivyo furaha yako haiwezi badilishwa. Maana furaha yako haiko katika mali, furaha yako haiko katika hiyo ndoa, furaha yako haiko kwa hao watoto, furaha yako haiko kwa hao watu wa familia, furaha yako haiko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Biblia ikasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahi. Unafurahi katika nani? Katika Bwana. So kama nitaamua kukasirika ni kwa sababu nimeamua kutofurahi katika Bwana. Sitachagua kukufurahi, lakini nitaona sababu ya kunifanya nikasirike. Bwana tusaidie. Kwa hivyo siku zote jikumbushe. Jambo la pili, hakuna mtu au kitu ambaye inaweza badilisha furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Enda usome Yona sura ya 4. Iko na mistari 11 tu, kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Lakini ukisoma mstari wa 4 na mstari wa 9, Yona alikuwa ametumwa Ninawi. Na unajua hiyo historia yake ya kwamba alibadilika badilika sana mpaka Mungu akamlazimisha kwenda. Lakini alipofika kule alienda kuwapatia habari, kuwaproclaimia ya kwamba baada ya siku ngapi? 40 Ninawi lazima utaisha. Lakini katikati watu wa Ninawi waliposikia hiyo habari walishuka sana na wakararua mavazi yao, wakajivika magunia, wakajipaka majivu, wakaingia maombolezo, wakaomboleza mbele za Mungu. Mungu akafanya nini? Akawahurumia. So mstari wa 4, Mungu ilipofika hizo siku akakuwa ameihurumia Ninawi. Kwa hivyo Yona alikasirika sana, na Biblia inasema ya kwamba Yona akakasirika. Kwa hivyo Mungu mstari wa 4 akamuuliza, na unafanya vyema kukasirika? Mungu akamuuliza swali la kwanza, akaona ni kama hajasikia, akangoja jioni ifike, akamtengenezea vizuri mahali ambapo Yona alikuwa ameenda kulala, akingojea Ninawi vile itafanywa. Na akatengeneza, kukatokea green shade. Huyo ni Mungu. Then asubuhi yake Mungu akahakikisha kwamba atatuma mdudu ikule huo mtango mpaka ukauke. Jua likamchoma tena kesho yake, akakasirika tena. Mungu akamkumbusha tena mara ya pili, je, unafanya vizuri kukasirika? Unajua Mungu alikuwa akimfundisha nini? Kukasirika ni wewe ndiye umeamua, wewe ndiye umechagua kukasirika. Umechagua. Maana kwa habari za haya mambo ni mimi na hawa watu. Wewe makasiriko yako inatokea wapi? Bwana tusaidie. Kuna situations kwa maisha zinaweza zikatokea, lakini wewe na kukasirika zinatokeanwa wapi na hiyo situation? Na Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia zako zote, naye atafanya nini? Atayanyoosha mapito yako. Halo? Kukasirika ni mtu ambaye ameamua kutochukua kile ambacho Mungu amempa na akaamua kukasirika kwa kile ambacho anaona hajapewa. Bwana tusaidie. Hakuna mtu anaweza chukua furaha yako. Jambo la tatu, Mungu analo jukumu kwa ajili yangu na hakuna mwingine wa kulitenda. Jambo la tatu natakiwa ujikumbushe. Mungu ako na jukumu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya yule. Mungu kuna kitu anakutaka wewe ukitekeleze na hakuna mwingine wa kutekeleza. Bwana tusaidie. Na ukifanya hivyo haufanyi kwa kiburi. Chunga pia kiburi. Halo?
Usiwe yule mtu ambaye anapenda kuachilia kitu. Aha, mimi nisipocheza hiyo drum set atakipata. Ni vile tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Hapo hiyo kanisa nisipoenda nioshe inakaaga na cobwebs. Ni kama sio mimi. Na saa ingine unaona hata mtu hata hatambuliwi. Sasa wewe umeingia kwenye roho ya kiburi. Bwana tusaidie. Lakini Mungu anakutaka ujue ya kwamba Mungu amesema jiambie wewe ni hodari, na ujue ya kwamba kuna jambo unatakiwa ulitekeleze. Uko na shauku ya kufanya kitu kwa Mungu. Unasikiaga usipofanya kitu fulani unajisikia kwamba umemkosea Mungu. Bwana tusaidie. Hiyo ndio ile kitu nakwambia kwamba jiambie ya kwamba mimi niko na jukumu la kutekeleza kwa Mungu. Halo, niko nalo. Na kama sitalitekeleza ninasikia kwamba nimemkosea nani? Mungu. Lakini sisikia kwamba ninajiona ni mimi tu. Hiyo ni mimi tu ninawezaga tu. Huo ushirika hata nikitoka kuwa kiongozi, hiyo inasambaratika. Hiyo roho ya kiburi, hiyo haina nafasi kwa Mkristo. Wewe umeanza kuwa mbali na Mungu. Bwana tusaidie. But sikia ya kwamba hili jukumu Mungu amenipatia mimi kama vice chairman wa wazee, hili jukumu ambalo Mungu amenipatia nisipolitekeleza ninamkosea Mungu. Bwana tusaidie. Na sema ya kwamba ngoja waitwe, siendi leo, leo nitachelewa kwa hiyo mkutano, nione wataendeleaje. Hiyo ni kiburi. But jua ya kwamba kuna kile ambacho Mungu amekupatia ukitekeleze. Halo? Kwa hivyo ndio sababu Mungu akawaambia Israeli wajue ya kwamba wao ni hodari. Jambo la nne, ondoa vibandiko za madunisho katika maisha yako. Ondoa. Maana kuna watu wamejiwekea the impossibilities mpaka wao wakakuwa impossible. Yaani yeye kila kitu anaonaga siwezi, hii siwezi, hata hapa siwezi, hii wokovu sijui kama nitatoboa. Kila kitu yeye anaonaga mimi siwezi, sijui ninaweza kufanya nini, hapa siwezi. Bwana tusaidie. Ondoa vibandiko za hiyo madunisho, unajidunisha. Maana Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye ni hodari. Wewe hiyo kutokuwezekana kwako kwa maisha yako imetoka wapi? Bwana tusaidie. Na Mungu hakuoni hivyo. Na wengine wanasikiza sauti za kutoka nje. Ah, huwezi. Hiyo. Oho. Yaani fulani akioshaga kanisa tunajuaga tu. Maana lazima tutakuta malaini. Sasa karibu wataanza kukuitaga mtu wa malaini. Na wewe ukisikia fununu ya fulani walisema vile wewe uoshagi vizuri, hiyo tayari imeshampatia negative. Basi sitaoshaga, hawa ambao wako na nguvu hao wakaoshage. Basi wacha tu mimi nisipanguzage hiyo pulpit, hawa ambao wanapanguza vizuri wao waendelee. Ameshajiondoa kabisa. Bwana tusaidie. Hiyo inabaki ni kibandiko. Kitu chochote ambacho unachotaka kukifanya, ukisikiza sauti za watu za kukuvunja moyo, unakaa kwenye hali ya madunisho. Bwana tusaidie. Ondoa vibandiko za madunisho katika maisha yako. Halo, Mithali 18:21. Biblia inazungumzia nini Hapo inatuelezea habari za ulimi. Na katika ulimi kuko na uzima na nini? Na mauti. Kile ambacho nitajizungumzia leo, nikijinenea leo, sioni nikitoboa leo. Hivyo ndivyo itakuwa. Mimi kama mwanabiashara, kama ninatoka leo hii town kunakaa kugumu, leo hakuna watu. Sasa ni hivyo. Hiyo siku itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilifanya nini? Nilitamkia. Halo? Hata kwa maisha ukijiambia kitu huwezi, hata tukikuja watu milioni 1 tukwambie unaweza, kama wewe ndani yako ilishainuka siwezi, tutakuwa basi tunakuangamiza. Bwana tusaidie. Tutakuwa tunakuangamiza. Maana kutoka kwa ulimi, mtu akikiri kitu tayari ameshakiumba, amecreate that environment. Nikisema hii wokovu sioni nikitoboa, mimi mahali nimefika sioni, naona kama niko mwisho. Nimesha create hiyo kuanguka. Hello? So kutaanza kutokea the impossibilities, na nitaona ya kwamba mimi siwe, lakini ni kwa sababu yangu mimi nimejinenea. Hello? Uzima na mauti iko katika nini? Ulimi. Jambo lingine, Wafilipi 4:13. Biblia ikasema hapo. Nani anajua Wafilipi 4:13 vile inasema? Nayaweza mambo yo. Je, unaweza kujinenea hivyo? Nayaweza. Mimi nayaweza mambo yote. Na sio mimi, lakini ni nani? Ni Kristo aliye ndani yangu. I can do all things through Christ. Hello? Ni Kristo ndiye anayenitia nguvu. Kwa hivyo mimi ninayaweza mambo yote as long as niko na Kristo. Bas. Nayaweza. As long as niko na Kristo. Hata kama niko wapi, hata kama situation inaonekanaje, as long as niko na Kristo, mimi ninayaweza mambo yote. Naweza kukabiliana na chochote as long as niko na Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa vibandiko za madunisho katika maisha yako. Siku zote kiri ushindi, kiri kuwezekana, kiri kufaulu kwa mambo, kiri kupenya, kiri ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huduma unayofanya, kiri ushindi. Hata ukiambiwa leo sijui ulifanya nini, uliimba sijui ulikuwa unakoroma, sijui kama bass speaker inaisha power, ni sawa, wewe koroma na ukorome kwenye sauti, Mungu anaikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshindi. Usiwahi kukubali mtu akunenee na akakuondoa kwenye kile ambacho unatakiwa ukitende. Halo, usidunike. Be strong in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, Mungu nimeshawaambia hilo. Jambo la tano, usikubali kilichotokea huko mbeleni kiamue hatima yako. Mambo yaliyotokea kale usikubali ya kuadhiri katika maisha. Halo, usikubali. Maana kwenye kitabu cha Wagalatia 2:20 Biblia inasemaje? Nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo.
Kwa hivyo ni mimi ninaishi? Hapana. Lakini ni Kristo ndani yangu. So kama kuna mambo ambayo yamewahi kutokea huko, hayawezi kuamua hatima yangu hata kidogo. Bwana tusaidie. Haijalishi huko, inajalisha hapa. Hello? Maana Kristo yeye ndiye sasa mtawala ndani yako. Hii Njoro ya zamani ilikufa, ilisulubiwa pale msalabani, iligongelewa hapo. Njoro mtundu, mtukutu, mjeuri, mtu wa kupenda maovu, alisulubiwa pale, aliwekwa pale msalabani. So huyu Njoro ambaye anaishi saa hii ni Njoro ambaye yeye anayemsababisha awe hai ni nani? Ni Kristo. Ni Kristo. Kwa hivyo kama ni Kristo, ile ambayo ilitokea juzi haitaniadhiri leo. Maana in fact kwangu katikati ya hiyo ya zamani na mimi kuna ukuta. Giza na nuru zinaweza zikakamatana? Ziwezi. So usiwahi kubali kilichotokea huko kiamue hatima yako. No, Kristo yuko ndani yako, anakuendeleza sasa. Kwa hivyo mimi siko dhaifu kwa sababu ya yale ambayo yalitokea jana, lakini niko hodari kwa sababu ya yale ambayo yametokea sasa. Kristo ameniokoa, Kristo amenikomboa, Kristo amenipa huduma ya kufanya. I am strong. Na ninaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nini? Nguvu. Na jambo la mwisho katika maisha yako, unatakiwa ujikumbushe kila asubuhi kuwa vile Mungu anataka uwe na sio vile watu wanataka uwe. Halo? Kwa watu kuna ile picha wanataka wewe uwe, lakini ndani yako kuna ile picha ambayo wewe Mungu anakutaka uwe. Maana kama kule nje watu kuna mahali wanataka usifike, kuna mahali watu wanataka usiuparitie. Ndio sababu wanakuitaga kiherehere na mtu wa kujipendekeza. Maana kuna mahali ambapo hawataki ufanye nini? Ufike. Lakini hapa kuna mahali Mungu anataka uwe na ufike. Si ukubali shauri la Mungu. Si ukubali hii ya Mungu, achana ya wanadamu. Halo? Achana ya wanadamu. Wanadamu walitaka Israeli aishi kwa mateka. Walitaka wawatumikie huko kwa Babeli. Walitaka wawatumikie. Lakini naye Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka warudi na wawe taifa ambalo Mungu amelipenda na waweze kumjengea Mungu hekalu, wamuabudu, wamtumikie. Mungu alitaka wawe kwenye nafasi ya kumtumikia, lakini wanadamu walitaka wawe kwenye nafasi ya wao kutumikishwa. Kuwa vile Mungu anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka uwe mshindi, kuwa nani? Mshindi. Kama Mungu anataka uimarike siku zote katika Kristo, imarika. Usitishwe na sauti za kukuogofya. Unajua Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye. Kwa hivyo yeye hakuagi nini? Hakuagi simba. Yeye anakuaga kama. Yeye ni mfano wa. Yeye sio the real.
Si tuna real simba ni nani? Biblia inasema yeye ni wa kabila la Yuda. Hello? Kwa hivyo tuko na the real. Lakini kuna imitator hapa kando. Na imitator ana kelele mingi. Ni kama tu vile kuna gari, kuna hata ukiingia kwenye uwanja wa magari, kuna zile gari tunaitaga local na kuna zile gari tunaitaga mitumba. Yeah? Gari ambaye ni local ni hard body. Yeah? The real ni gari strong sana, ni gari imara, ni ma off-road. Lakini kuna gari zingine ambazo ni mfano wa kuwa na hiyo gari haitakai kupita kwa mafuriko, haipendi corrugation, maana hiyo ni mfano wa. Bwana tusaidie. Hivyo hivyo shetani ni mfano wa simba, na ndio sababu ana kelele mingi. Ukitaka kwenda hivi ashatoa kelele, ukitaka kuingia mahali fulani ashapiga kelele, unataka kupiga hatua ufanye kitu fulani anashapiga kelele. Yeye kazi yake ni kupiga hiyo kelele. Lakini ndani yako jikumbushe ya kwamba uko na the real simba. Halo, uko na simba mwenyewe. Yeye ni hodari, yeye ni shujaa, yeye ni mshindi, alishashinda. Kwa hivyo ukiwa na yeye ni nini cha kuogopa? Bwana tusaidie. Kuwa vile Mungu anataka ufanye nini? Uwe. Kaa vile Mungu anataka ukae. Ishi yale maisha ambayo Mungu anataka uishi. Wacha maisha ya uoga, maisha ya wasiwasi, maisha ya kutoona kesho yako, maisha ya hofu. Achana na hiyo. Hiyo ni ile simba anaguruma. Lakini wewe jua ya kwamba ndani yako uko na the real simba ambaye anakuambia katika mimi utashinda. Katika mimi utashinda. Katika mimi hakuna lisilowezekana. Hakuna. Hakuna. Lakini kwa yule mwingine mfano wa, utasikia kelele ya kuna ile ambayo haiwezekani. Kuna ile ambayo haiwezekani. Ndio ilitokea kwa askari mmoja baada ya kiangazi kikubwa sana Israeli. Na kupitia kwa kinywa cha nabii Mungu akasema ya kwamba kesho kutakuwa na chakula kesho. Lakini kwa sababu ya sauti ya mfano wa, kukatokea askari mmoja alisema ya kwamba hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni, hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani. Hiyo inakuwa sauti ya adui. Naye nabii kwa sababu ako na the real simba, alijua hiyo ni mfano wa. Yeye alisema ya kwamba utaona lakini kula haukuli, lakini utaona, utashuhudia. Bwana tusaidie. Mungu ndani yetu hakuna kitu anaona kutokuwezekana. Kwa hivyo kuwa vile Mungu anataka uwe, lakini usiishi vile watu wanataka uwe. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza 17 38 to 40 utakuta ni vita zilitokea kati ya Israeli na Wafilisti, na pakatokea jamaa ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Na palipotokea huyu jamaa, yeye kazi yake ilikuwa ni kuwatukana, na kwa sababu ya sauti yake ya mfano wa Israeli wanaogopa, wanatetemeka, wanatoroka, wanajificha. Kukatokea kijana ambaye alikuwa anaitwa Daudi, ambaye alikuja na yenyewe Akiangalia anaona kimutu ni kikubwa hiki. Lakini yeye aliangalia, aliona udhaifu wake mahali. Na kwa hivyo ukisoma hiyo historia utaona ya kwamba aliona ni sawa, ni jamaa, ni hodari, ni kimtu kikubwa kiko na nguvu, lakini huyu hajatahiriwa. So yeye alishaona udhaifu yake mahali, kwa hivyo akajua huyu kumshinda inawezekana, maana hajatahiriwa, huyu hajaingia pande yetu, huyu ni adui tu. Bwana tusaidie. Na hivyo alipojitokeza kupigana na huyu jamaa, Mfalme Sauli akaona huyu mtoto ni mdogo, huyu atagongwa kamoja akufe. Huyu kama mkuki wa huyu jamaa yenyewe ilikuwa sijui shekeli 9 uzito wake. Hizo ni kilo ngapi? Aliangalia haka hata sio kurushiwa, haka ni kugongwa tu hivi kataisha. So akamwambia Daudi, wewe ni sawa, lakini ngoja nikuvalishe mavazi. Akamuweka kofia ya vita, akamuweka magwanda, jamaa aliwekwa silaha za manguo ya vita mpaka akakuwa mzito. Akakuwa sasa tena hata hawezi ondoka mahali huko. Lakini ukisoma kwenye 39 Biblia inaonyesha kwamba Daudi akasikia hapana, siwezi. Akavua ile mavazi yake. Akamwambia tu Sauli, achana na hii tu. Wacha niende vile ambavyo nimezoea. Bwana tusaidie. Kuwa vile Mungu anataka uwe. Maana kwa namna ambavyo Mungu alikuita, vile alivyowekeza ndani yako, anajua uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi akatoa na akarudia, na kwa sababu ni kijana wa machungani, yeye akarudia kafimbo kake, akarudia kale kamkoba anabebea nako maji, akarudia ile kombeo yake anategaga nayo kanga, akaendea mawe yake mtoni. Bwana tusaidie. Na kwa hali ya ukawaida ya namna hiyo, Daudi alishinda ama hakushinda? Alishinda. Alishinda. Halo, kuna vile watu wanataka. Huu fulani ukisimama mahali sijui lazima ukae hivi, ukae hivi, ukae. No, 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 no. Kuna vile yeye Mungu amekuita uwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikue kama wanadamu, zitakushinda. Usiokoke ukae kama fulani, itakushinda. Wewe okoka ukae kama Kristo. Mfananie Kristo. Wewe kuwa vile Mungu anataka uwe. Muige Kristo na utaona ukifaulu. Halo? Unataka kufungua biashara, usifungue kama ya fulani. Wewe fungua, tengeneza mbinu zako, naye Mungu atakupatia ushindi. Wakati unamtumikia Mungu, usimtumikie kama fulani. Hapana. Wewe kuja namna hiyo, Mungu akupatie mbinu zako. Utashangaa. Utaendelea kupaa. Bwana tusaidie. Mtumikie Mungu kwa namna ambavyo yeye Mungu anataka. Kwa hivyo kuwa kile Mungu anataka uwe, na wala si nani vile wanadamu wanataka. Na Mungu wa uzima atakubariki sana wakati ambapo unakaa vile anataka ukae. Usimpe shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe shetani nafasi kwa kusikiza na kufuata mashauri na namna za watu. Lakini jua ya kwamba mimi nimeitwa kivyangu. Halo? Na kama nimeitwa kivyangu, Mungu ananitengeneza kimimi. As long as niko na Kristo, mimi ni hodari. I am strong. Mimi ni hodari. Kila siku jitangazie mimi ni hodari.
Hata kama uchumi na kuonyesha ya kwamba huu hatujui kama mara hii tutapeleka sijui watoto shuleni, jua ya kwamba wewe ni hodari, inawezekana. Bwana tusaidie. Inawezekana, it is possible. Mwaka huu sana nilitaka nibadilishe kijana wangu shuleni, atoke hapa nimpeleke public school, aende akaendelee huko sijui grade 6, akiendaga mpaka junior ma secondary na nini na nini. Maana niliingiwa na hofu na yenyewe nilipokaa chini nikahesabu hiyo fees. Kaona we hapa moto ni mkali. Na nikasema nitatafuta shule. So nikaanza mimi kazi yangu tu ni kuahirisha. Nitaenda Engi nikaahirisha. Nitaenda Ngoisuk nikaahirisha. Nitaenda sijui Engaji Naibor nikaahirisha. Nilipokaribia mke wangu ananiuliza, na kwani hauendi kutafuta shule? Nikamwambia nimekosa nafasi. Lakini ndani yangu nikakumbuka ya kwamba nikisema haiwezekani, haitawezekana. Maana hata huko ninaenda, kama ninaenda karo ya hapa, hata huko ninaenda kuna wale ambao wanashindaga karo ya huko. Unasikia mwaka mzima sijui ilipa 6,000. Na kuna watu ambao wanashindwa. Hello? Na mimi ndani yangu nikajiambia I am strong. Mimi ni hodari. Ninayaweza mambo yote, yote, sio nusu. Yote, as long as niko na Kristo ndani yangu. Na nikasonga mbele. Kwa hivyo ninakutia moyo, usiogope hata uchumi ikikuonyesha nini. Wewe usifuate hiyo uchumi. Jua ya kwamba kuna Mungu. Halo, ambaye yeye anatawala zote. Sasa kama mbinguni amejenga na dhahabu, huku chini huku ameficha oil, ameficha dhahabu, ameficha diamond, yani ameficha vitu mingi. Huku chini tunakanyanga. Tunakanyanga tu huku. Wewe usiogope na hali. Jua ya kwamba uko na Mungu mwenye nguvu. Usikubali shetani akutishie. Na kwa hayo machache na marefu, Mungu wa uzima awabariki sana na awatende mema na awaongoze katika maisha ya mafanikio na ushindi. Na kwa hii wiki usimpe shetani nafasi. Jua ya kwamba uko na Mungu mwenye nguvu na uweza. Mungu awabariki sana. Acheni tutamatishe kwa neno la maombi. Jisikia ya kwamba utamwambia Mungu jambo kwa ajili ya neno lake tunapohitimisha kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu mkuu, mwaminifu na muweza wa yote. Tunakuabudu kwa ukuu wako na kwa uweza wako. Asante Bwana wa majeshi, maana jioni ya leo unatuambia ya kwamba Bwana wa majeshi, tutangaze ya kwamba sisi ni hodari, maana tuko na wewe Mungu mwenye nguvu na uweza. Wewe ni simba wa kabila la Yuda, kwako hakuna kisichowezekana. Ukasema ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Jehova Mungu uliye hai, wewe ndiwe tunaye kutumaini na kujua ya kwamba mfalme, pasipo wewe mwanadamu hawezi, lakini katika wewe tunayaweza mambo yote, kama jinsi wa Filipi sura ya pili inavyotueleza ya kwamba kupitia Kristo unayetutia nguvu tunayaweza mambo yote. Sisi ni hodari, sisi si dhaifu, sisi sio wa kushindwa katika hii safari, sisi sio wa kuondokea katika hii neema, lakini tuko na wewe Mungu utuwezeshaye. Tuwezeshe Bwana, tupiganie hata hali ikiwepo ngumu, tupiganie, maana Kristo umekwisha tangaza mwisho wetu kuanzia mwanzo. Hatutembelei katika bahati mbaya, hatutembelei kwa maisha ya kubahatisha, lakini tunatembea katika mwanga ambao Kristo umekwisha tuangazia mbele yetu. Sisi ni zaidi ya washindi katika wewe Kristo Yesu. Asante Bwana wa majeshi, maana hakuna kama wewe. Tunakuabudu na kukupenda, maana umetukuka, umetamalaki. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana, hata tunapoondoka, neema yako mfalme iambatane nasi kwa wiki hii. Tupatie wiki ya ushindi, tupatie wiki ya kufanikiwa, tupatie wiki ya kustawi. Bwana wa majeshi, watu kule nje wanalia, uchumi umekuwa mbaya, hali imekuwa ngumu. Sisi Mungu hauku ndani. Bwana wa majeshi, tuna kila sababu za kukushukuru, maana wewe ndiwe mtawala wa vitu vyote vya dhamani, dhahabu, fedha na kila kitu cha dhamani. Bwana wa majeshi, kinakuhusu wewe. Umesema hata ng'ombe katika vilima elfu ni mali yako Bwana. Hatuna la kuogopa wala kuwa na wasiwasi, Maana Bwana wewe ni Mungu utupaye ushindi. Jina lako libarikiwe, jina lako lisifiwe. Tufanikishe Bwana katika kila jambo tulitendalo, tufaulu. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana wa majeshi. Naomba afya kwa kila mmoja wetu, naomba amani kwa kila mmoja wetu, naomba neema yako Bwana isimpungukie yeyote, na furaha yako Bwana ikawe nguvu zetu, nasi Bwana tukajifurahishe katika wewe Mungu, ili Bwana tukaweze kufanikiwa siku zote maishani mwetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Hata tunapokutolea matoleo Bwana, tubariki mfalme wa mbinguni, neema yako ikazidi sana, ili Bwana wa majeshi siku zote Bwana tunapokusanyika kikawepo chakula katika ghala lako. Asante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Na ni kwa Yesu Kristo tunamwombea mchungaji wetu, baba yetu anapokuwa katika safari, utamlinda, utamuongoza, utamuhifadhi, akarejee kwetu akiwa salama, na sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tunakemea kila ajali, kila nuksi za barabara, kila mitego na hila za adui, kila black spot tunazitakasa kwa damu ya Yesu na kutangaza neema na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana na watende mema. Na Bishop alinituma salamu niwasalimie, kwa hivyo pokeeni salamu zake sana, na Mungu awabariki na kuwatenda mema. Amen.